Amani, mwaka wa fanaka, mwaka wa afya nzuri, na Kristo akae na kila mmoja kila inayoitwa leo. Tunamshukuru yeye ambaye ameruhusu kwamba tufike leo tarehe 4 na tukiwa kwa siku ya Mungu ya kwanza ya mwezi wa kwanza na mwaka wa 2026. Ni neema ya Mungu. Tulisherehekea mwaka mpya siku ya 4 le premier, tukiwa sote hapa, lakini kuna wengine mpaka hivi mamia au maelfu wamekwisha kufariki tangu le premier mpaka leo. Nadhani unaweza kuwa shahidi kwa sababu uliwaona wengi wanabandikwa kwenye vibambazi, kwenye barabara. Lakini wewe na mimi, nini ambao tumefanya ya zaidi kusudi tuwe hai tena leo? Tumshangilie Bwana wetu. Asante, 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 asante. Basi bila kukawia, tutaenda kusoma neno la Mungu kwa Wafalme wa Kwanza sura yake 20 ule mstari wake wa 12 na tuishie kwa ule mstari wa 22. Tutasoma mengi lakini tutafanya sentezi. Wafalme wa Kwanza 20 12 yake mpaka 22. Biblia neno la Mungu yasema haya yafuatayo. Ikawa Ben-Hadad aliposikia neno hilo, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni. Wakajipanga juu ya mji. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Ahabu akanena, kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Ndipo akawaandika vijana wa maliwali wa majimbo, nao walikuwa 232. Kisha baada ya hayo akawaandika watu wote, wana wa Israeli wote, nao walikuwa 7,000. Wakatoka wakati wa zuhuri, lakini Ben-Hadad alikuwa kinywa hata kulewa mabandani, yeye na wale wafalme 32 waliomsaidia. Wakatoka wale vijana wa maliwali wa majimbo wakitangulia, na Ben-Hadad akatuma watu, nao wakamwambia, wako watu wametoka katika Samaria. Akasema, kwamba wametoka kwa amani, wakamateni wa hai, au kwamba wametoka kwa vita, wakamateni wa hai. Basi wakatoka mjini hao vijana wa maliwali wa majimbo na jeshi nyuma yao, wakapiga kila mmoja mtu mmoja mtu wake. Washami wakakimbia na Israeli wakawafuatia. Ben-Hadad mfalme wa Shamu akaokoka amepanda farasi pamoja na wapandao farasi. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari.
Akawapiga Washami pigo kubwa. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako tena. Amen. Amen. Kwa maneno haya mengi ambayo nimeyasoma, nitakazia neno au neno letu linasema, vita ulivyokuwa navyo havijaisha. Vita ulivyokuwa navyo bado vingali, havijaisha. Ni kweli kwamba mwaka wa 2025 ulikuwa mwaka wa matatizo, mwaka wa vita, mwaka wa magonjwa, mwaka wa njaa, mwaka wa hiki na kile kilichokuwa kibaya. Ulibabaika, ulienda huku na kule, ulizani ya kwamba labda hutamaliza huo mwaka, lakini Mungu akakupa neema ukaumaliza, na leo tunakuwa le 4. Na ile le premier ulisimama hapa ukashukuru sana, ukarukaruka. Wengine hawakupata muda wa kusimama, lakini waliandika vikaratasi, na hata hivi wangali wanaandika, wanashukuru. Wengine katika maombi yao ilikuwa maombi ya shukurani sana. Wengine hata waliimba nyimbo za shukurani mbele za Mungu. Haiko vibaya, ni mzuri sana. Lakini uelewe ya kwamba shetani hakufurahi. Shetani alipata kinyongo. Madui zako hawakukufurahia kuona umevuka mwaka, kuona umeshinda, madui hawakufurahi. Kuona ulipona magonjwa iliyokupata, madui hawakufurahi. Kuona na wewe ulipata nyumba hii mwaka, madui hawakufurahi. Kuona buchuruzi iliendelea, madui hawakufurahi. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba uelewe ya kwamba adui anarudi nyuma kidogo, lakini atakuja na moto, na kama hauangalie mzuri hii mwaka anaweza akakutie chini na atakuikalia. Lakini sikuogopeshi, ninataka tu nishawishi roho yako kwamba uziongeze nguvu. Kusanya nguvu zako zote ulizo nazo uziongeze, maana mwakani adui atarudia tena. Unaelewa pale? Mwakani adui iko njiani. Maneno ambayo tumeyasoma yanaelekea vita kati ya Israeli na Shamu. Kwa huo wakati Shamu alikuwa na mfalme aliyeitwa Ben Hadad, ambaye alikuwa adui mkubwa wa Israeli. Na Israeli walikuwa na mfalme aliyeitwa Ahabu. Na siku moja Biblia inasema huyu Ben Hadad akatuma wajumbe kutoka kwake, mwende mwambie mfalme wa Israeli wanawake wake wote, yani wake zake zote ni wangu, nitakuja ni wakamati. Watoto wake wote nitakuja nikamate, nibebe kwangu. Mfalme wa Israeli aliposikia habari hizi akatetemeka, akasema, tazama mimi ni mtumwa wake, afanye kama vile alivyosema. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Shetani ni adui mkubwa. Hawezi kufurahia ulicho nacho. Hawezi kufurahia afya yako. Hawezi kufurahia watoto ulio nao. Hawezi kufurahia mke ulio naye. Hawezi kufurahia mume uliye naye. Hawezi kufurahi vile ungali na wazazi. Shetani hawezi kufurahi hata vile anaona uko na ile kidogo yenye uko na kula. Shetani hafurahi. Shetani anataka kupige vita kila leo, na vyote avikalie, vyote viwe vyake.
Kusudi tu aone kama imani yako itacheza, agutie chini. Shetani anakuwinda juu na chini, kuume na kushoto, anatembea tembea. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura 5 na ule mstari wa 8 na kuendelea kidogo hadi 11, aseme shetani kama vile simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu atakayemumeza. Lakini mupingeni huyo mukiwa thabiti katika imani, naye atawakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Usiachilie shetani akutawale. Usikubali shetani aingie mumwako. Usikubali shetani akunyanyase. Umupinge naye atakukimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mfalme Ben-Hadadi aliposikia kwamba Ahabu mfalme wa Israeli amekubali yale, akarudisha tena wajumbe, na muende tena mumwambie na fedha yake na oro zake na za batumwa yake vyote ni vyangu. Tatuma tena wajumbe, watakuwa watapeleleza kila kilicho kizuri, baniletee ni vyangu. Shetani anatuma wajumbe wake kila leo wapeleleze maisha unayoishi, wapeleleze vile ulivyo, wapeleleze namna gani unaenda mbele za Mungu, ili kwamba wapate kukuweka chini, waseme ya kwamba hivi ni vyangu na hivi ni vyangu, hivi ni vyangu. Shetani ndio furaha yake. Lakini mpendwa, Mungu akupe neema, usijiache kuwa mtumwa wa shetani. Usijiachilie mu mikono ya shetani. Hata angeleta maintimidation za namna yoyote, umupinge ukiwa thabiti katika imani, naye atakukimbia. Ingawa angenguruma, munguruma wa shetani usigutishe. Simama ukiwa thabiti katika imani, upingane naye, naye atakimbia. Usijifanye kuwa mtumwa wa shetani. Shetani asikuikalie, shetani asikuchezee, adui asikuchezee, lakini usimame imara katika imani. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme wa Israeli akasema, maraba, huyu mwenzetu anafika mbali. Nilishaachilia kwamba abebe wake zangu, abebe watoto wangu. Sasa tena ananifuatia nini? Kumali niliyo nayo. E Bwana, hapana. Ile sikubali maraba. Biblia inasema mfalme wa Israeli kwa mstari wa 11 pale juu, mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye. Naye akasikia binamuluma, ayetu mwenzetu atanionea hivi, mimi mfalme kama yeye, mimi mwanaume kama yeye, ayetu atanionea hivi. Mpendwa, usikubali shetani akuonee. Usikubali akuonee. Biblia inasema ya kwamba akaita wakonseye wake wazee wa karibu na yeye, msiki eske niachilie au? Wakamwambia hapana, hapana. Ana exagere mpaka aguse mpaka na kumali yetu. Hapana. Haiko mpaka vile. Haiko mpaka vile ukatae. Kama ni vita basi tunakubali. Sasa mfalme wa Shamu alisikia zile habari akasema ataona sasa. Lakini nabii wa Mungu ambaye hatajwa jina lake mahali hapa akaambia Ahabu mfalme wa Israeli, usiogope, vita ni vya Bwana. Bwana mwenyewe atapigana. Na wewe usiogope, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Bwana atapigana kwa niaba yako, lakini ukusanye nguvu tu na Bwana atakuwa msaada wako.
Lakini ukijiachilia Bwana naye atatoa mkono wake juu yako. Mara moja Biblia inasema ya kwamba nabii akamwambia, mfalme akasema, tutapigana ye, tutashinda ye. Nani mwenye ataanza aseme ni wewe? Sasa itakuwa ye, andika vijana. Vijana, Mungu awabariki. Neno la Mungu linasema katika barua ya Yohana, nawaandikia ninyi vijana, maana muna nguvu, nanyi mumemshinda yule muovu. Nashangaa na vijana wa leo kuona wanajiachilia ule muovu awagandamize, awatawale, awaingize mupombe, awaingize mubangi, awaingize mumambo ya hovyo hovyo. Kijana uliyemwamini Kristo, kwako kuna ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe ndio utaokoa nchi yako, ni wewe ndio utaokoa kanisa, ni wewe ndio utaokoa jamaa lako. Wakati ambapo haujitie mudunia, muulimwengu, kwa sababu una nguvu, Mungu ameweka nguvu yako ndani yako. Wewe kijana mvulana, kijana msichana, Mungu ameweka nguvu yake ndani yako. Biblia inasema ya kwamba Mungu mara nyingine hutumia vyombo vilivyo vidhaifu ili kwamba afezereshe vile vilivyo na nguvu. Akaandika vijana 232, 232 jeunes, akawaandika. Niambie, ulishaona mwanajeshi leo leo njoo banamuandika mukijeshi na leo leo aende kuvita na apate ushindi? Bwana akiwa pamoja nasi yote yawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Wale vijana wakaandikwa, na mara moja mfalme tena akaleta na Waisraeli 7,000. Lakini ile 7,000 wingi ya ile majeshi haiko njoo watapita mbele, lakini watakaopita mbele ni wale vijana 232. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hao Mungu atanipatia ushindi. Mfalme Ben-Hadadi anafika na majeshi yake na wapanda farasi na magari za vita na masilaha nzito nzito, lakini pia akiwa na wengine wafalme 32, 32 rois, njoo wenyewe watamsaidia, na yeye ndiye wa 33, na kila wamoja na majeshi yao. Unaelewa majeshi yenyewe ilikufuata mwaka jana? Mungu angekufungua macho uone majeshi ambayo yanakushambuliaka, unaweza kusema ya kwamba kwa kweli nina Mungu, singekuwa na Mungu ningelikuwa nimeangamia. Majeshi hawana hesabu, wenyewe wanakufuatilia, lakini tunawashinda tukiwa thabiti katika imani. Wanaenda na wale vijana wakiwa mbele, wanapigana vita, aseme kila mtu akajiuia wake. Wakapigwa Washami, wakapigwa mapigo makubwa. Mungu akusaidie maadui watakao kuinukia huu mwaka, uwapige mapigo makubwa, warudie na haya. Wachawi, walozi, kila wale ambao watakushambulia, Bwana asimame awapige mapigo makubwa. Waelewe ya kwamba una Mungu anayepigana kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, Biblia inasema mfalme wa Israeli akajipatia ushindi. Na wakati alijipatia ushindi, na magari akaangamiza, na mafarasi za vita akaangamiza, na watu wa Shami akaangamiza, na akarudia kwake. Mkurudia, Biblia inasema Mungu akatuma tena nabii akamwambia, mstari wa 22 sasa, akamwambia hivi: naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda Kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako tena. Usifurahi kwa sababu umewashinda Washami. Mwakani tena atarudia. Na ungeendelea kusoma utaona namna gani huyu mfalme wa Shamu watu wake wakamwambia, unajua kama tulishindwa ile tu kwa sababu Mungu wa Waisraeli ni Mungu wa milimani. Unasikia? Sasa shetani haitikake kushindwa, adui haitikake kushindwa. Anadhani sababu ulifanya hiki, sababu na mimi nitafanya hiki. Mungu wa Israeli ni Mungu anayepigania milimani. Kama walitushinda kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milimani, sasa tutelemkie mabondeni, utaona jinsi tutawaangamiza. Shetani hubadili silaha, shetani hubadilisha strategy. Alipitia hiki akaona unashinda, unavuka mwaka, haujue huu mwaka atapitia nini, silaha gani atatumia, strategy gani atatumia, haujui. Ndiyo maana kusanya nguvu zako zote. Jina la Bwana libarikiwe. Ukusanye nguvu zako, maana anaenda jifunza. Nitasoma kidogo pale kumstari wake wa 20, 29 tafadhali. Wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Walisharudia tena kwa vita vingine. Muda wa siku 7, Israeli kule na Washami huku. Ikawa siku ya 7 vikapangwa vita. Wana wa Israeli wakawapiga miongoni mwao Washami siku moja watu 100,000. Sinjo sami ile ile 100,000. Kwa ile vita ya pili Israeli wakapiga 100,000 ya Washami. Sikia, waendao kwa miguu, baskari, benye banaenda kwa miguu, benye banapigana chini kwa chini. Walikuwa wanawaita wakati wa Mobutu ba fantase, bale benye banapiganaka chini kwa chini. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. 27,000, 27,000 nadhani. Benye nabo benye balikimbia kukimbilia Afeki, nao ukuta Mungu iko na silaha zake kila nafasi. Ukuta ukawaangukia 27,000 wakaangamia. Vita ulivyo navyo mpendwa, usiogope. Tunaye Bwana apiganaye vita. Wenzetu walizani ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa milimani, lakini hawezi kushinda wakiwa mabondeni. Lakini Mungu ni mshindi, anapigana kwa ajili ya walio wako. Lakini utakalo kulifanya, likupasalo kulifanya, kusanya nguvu zako zote. Kusanya nguvu. Uliomba mara moja, omba mara 10. Vita bado vingali. Ulifunga mara moja kwa mwezi, funga mara 2, mara 3, mara 4. Vita bado vingali. Ulisoma neno la Mungu mara moja, soma. Ulisoma sijui kama chapitre moja, soma chapitre 2 kwa siku. Katika neno la Mungu tuna ushindi. Biblia inasema katika Waefeso 6 tangu 11 hadi 18, vaeni silaha zote za Mungu mupate kupigana, mupate kushindana siku ya uovu.
Maana kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali tunapigana, tunashindana na falme wa anga, majeshi makubwa ambayo yanakuwinda, yananiwinda. Inayotakiwa ni kwamba tukusanye nguvu. Inayotakiwa ni kwamba tutafute Mungu kwa namna yote. Mwaka huu uwe mwaka wa uamsho kwako. Ukienda kulala, shetani kwa anakutwanga mwereka chini. Ukienda kulala, shetani atakulalisha machari. Hauko. Mwaka huu shetani anakuja na hasira. Sijui kama ni huu mwezi wa kwanza atakujia, na utaona vita ambavyo utakuwa navyo vitakuwa vikali kuliko vita ulivyopitia mwaka jana. Lakini la kufanya, kusanya nguvu ulizo nazo. Kusanya nguvu ulizo nazo. Omba sana, funga sana, soma neno la Mungu, ingia kwenye ibada, sikia neno la Mungu. Nashangaa na Wakristo wa kanisa la Smyrna, Wakristo wa nyakati za leo, ukiwaona makanisani wamejaa hivi katikati ya juma, elewa ya kwamba kuna mgeni aliyealikwa. Mgeni halete Mungu kwenye mfuko. Hapana. Kuna Wakristo hawaiweke tena kama kuna kuwaka ibada za katikati ya juma. Habana ile habari. Unamuona tu anajikunguta sababu alivala sasa sijue nguo ya bie, ndio unamuona mkanisa dimanche, na kufika mkanisa anafika na retari. So hana nafasi ya kwenda. Kusanya nguvu zako mpendwa. Vita bado ingali, haijaisha mpaka tufike mbingu. Tuko tunapiganisha shetani. Alipotupa duniani, mbingu zikalalamika. Ole wa dunia kwenye ule muovu anatupwa. Sasa uko na mtega kifua, atakibomoa. Kusanya nguvu zako, maana halali, wachawi hawalali. Kama ulipona mwaka jana, haujui ni magonjwa gani atatuma hii mwaka. Usilale. Kila siku tuko mapambano, na Mungu akusaidie ukusanye nguvu zako zote, maana katika kukusanya nguvu ni pale tunapata ushindi. Mungu atubariki na neno hili libarikiwe kwenu na kwangu. Amen. Nani anajisikia kwamba nguvu zake hazitoshi, lakini anahitaji nguvu kutoka Mungu? Mungu amuwezeshe avae silaha zote za Mungu, awe wima. Yule mwenyewe anajisikia hapana, uzembe ulikuwa mwingi mwaka, hata kama nilishinda, lakini nilionyesha uzembe. Oh Mungu nisaidie maraba, huu mwaka nipate kushinda, huu mwaka nipate nguvu mpya. Hii udhaifu yote nilikuwa nayo mwaka jana ni kwa neema tu, shetani hakunirarua, lakini kama ungenisaidia sikukuwa. E Mungu nisaidie, unitie nguvu, maana nayaweza yote katika wewe unitiaye nguvu. Kwa zamu hii tutamwalika mchungaji atuombee Mungu kwa wale ambao wanajisikia kwamba wapewe tena nguvu mpya, awaombee, na wale ambao hawataki basi kama uko na nguvu ongeza zingine. Hata sisi watumishi na sisi tuna haki ya kutaka nguvu za Mungu. Karibu.
Uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ndiwe Mungu wetu usiyelala usingizi, unayekesha kwa ajili ya maisha yetu. Wewe ndiwe Mungu wa Israeli, Mungu wa kanisa la Smirna, ambaye unajua vita vyote vilivyopita, vile tulivyo navyo leo na vile vinaandaliwa na shetani kwa nyakati ambazo ziko mbele yetu. Tunakushukuru kwanza kwa vile vita ulivyopigana, kwa sababu hatukukuwa wa kuishi. Shetani hakuitaka wala wajumbe wake, lakini Mungu ulisimama kama nguzo, ulisimama kama Bwana, ulisimama kama msaada, ulisimama kama kimbilio, kama tegemeo.
Na ndiyo maana tumemaliza mwaka huu uliopita. Si kwamba yote tuliyoifanya ilipendeza, si kwamba tulionekana tumeshinda, lakini neema ilionekana juu yetu, na sababu ya ile tunaendelea kukurudishia utukufu na heshima, sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Sasa mwaka huu ambao tumeuanza, maombi yetu ni sawasawa na ile ya Musa alipokuwa kwenye mlima, akakwambia, Bwana, umetuambia ya kwamba mimi na taifa lako tuingie katika safari hii, lakini maombi yangu ni kwamba ikiwa hautakwenda pamoja nasi, utuache tubaki hapa. Na mimi kama mchungaji wa kanisa hili ninakualika na kuinulia macho, mikono na moyo wangu na kukusihi kwamba ukubali uende nasi tena katika mwaka huu wa 2026, tangu tulipoianza mpaka tutakapoimaliza. Uwe nasi Bwana, ukae nasi Bwana. Tuna maadui wengi, tuna wengi wanaoinuka juu yetu, tuna wengi wanaotupiga vita, lakini Mungu tunakuonyesha mambo haya yote, ukubali utuvike nguvu ambazo zinaweza kutusaidia kushinda. Fanya ile kwa huyu baba, mama, kaka na dada walio wanyonge, wawezeshe, wavike nguvu za Roho Mtakatifu, neema ya msalaba ishuke, uweza wa Mungu tembee siku baada ya siku pamoja na maisha yetu. Uifanye kwa hawa waimbaji, uifanye kwa hawa wazee wa kanisa, uifanye kwa hawa Wakristu. Tuna lazima yako Mungu, maana pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tunaweza kuanza na hatutamaliza, tunaweza kufikiri tutashinda, kumbe tutashindwa, lakini katika wewe asiranse iko, neema yako tunaiomba. Asante Mungu kwa kuwa uko nasi na utamaliza pamoja na sisi tena, katika jina la Yesu, amina.
Bwana apewe sifa. Mara moja tunaenda kuzitoa sadaka. Yerusalemu kwaya mpande.